Yeah, siku zote tunapocheza Singida na Simba ni mechi tafu. Nadhani ni kwa kile ambacho kimezoeleka kwamba dhana ya nje ya uwanja kwamba Singida amekuwa na mahusiano ya karibu na Young Africans, I don't know, lakini kifootball pia wamekuwa wakitoa changamoto kubwa sana kwenye pitch. Nadhani pia inaongeza kwa miongoni mwa tough game sana na imedhihirisha kile ambacho kimeonekana licha ya kwamba kwenye makundi walikutana Simba na Singida. Simba akaweza kushinda magoli mawili, lakini mechi ya leo imekuwa tofauti kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji maamuzi ya nani aende katika hatua ya fainali aweze kuungana Imini pamoja na Mlandege ambao tayari walishatangulia katika hatua ya fainali. Kwangu mimi ni mechi ambayo ilikuwa bora tena sana, na nadhani kwa kile ambacho kimeonekana leo hii kwenye pitch, I don't know itakuwaje kwenye fainali kwa sababu fainali kila mmoja anakuja na kile ambacho anacho, lakini mechi ya Simba na Singida always ni mechi tough sana.
Sawa, tuzungumzie ile goli la kwanza ambalo lime Singida kwa maana walipata. Unaona kama kuna uzembe kidogo ambao ulifanyika kwa Kenneth.
Kwa Simba. Yeah, of course kibinadamu inatokea, si mara ya kwanza yeye kufanya hivyo, nikimaanisha kama mchezaji, wachezaji wengi wamekuwa wakifanya makosa kama hayo. Kwa hiyo nadhani ni vitu vya kibinadamu vilitokea, na nafasi ambayo I mean Singida waliitumia wakaweza kupata goli la mapema dakika ya 11 likaweza kudumu kwa takriban dakika 90, lakini dakika za nyongeza halikuweza kudumu na mnyama nadhani pressure kubwa ambayo alikuwa anaipeleka kwenye lango la Singida ilipelekea wao kuweza kuchomoa lile goli. Nadhani ni mechi ambayo huenda mpaka sasa Singida hawaamini kile ambacho kimetokea, lakini ndio football na of course dakika za nyongeza zimekwenda kuamua kile ambacho kimeamua. Watu wanaweza kajaji why mechi tena mpaka dakika 99, lakini mwamuzi ziliongezwa dakika 6, lakini mwamuzi yeye ndo hakimu wa mechi na yeye ndo amekuwa akiamua kile ambacho anaona kwake ni sawa, kwa sababu of course dakika za nyongeza zinaweza zikawa zimeongezwa, lakini mwamuzi kwa kile ambacho yeye anaona kutokana na muda ambapo ulipotea, huenda bado aliona kuna kitu kinahitaji kuadi zaidi. Na sidhani kama ziliongezwa kwa Simba tu, ziliongezwa kwa timu zote mbili, lakini aliweza kupata nafasi, aliweza kutumia na akaweza kusawazisha. Kama mfano Singida angeongeza goli la pili, maana yake tusingeweza sasa hivi kudoubt, lakini sasa hivi watu watadoubt why ziliongezwa dakika 6 lakini zikaweza kwenda mpaka dakika 9, lakini aliweza kutumia nafasi ile ambayo alikuwa anahitaji zaidi wa kupata lile goli, na nadhani Singida wameonyesha kwamba walikuwa na kitu, lakini bahati haikuwa yao, kwa sababu watu wakiingia katika mikwaju ya penalty, of course unapopoteza dakika za mwisho kabisa, mtu yoyote kibinadamu morali inakuwa inakata. Hata ni wewe sasa hivi ukashinda vizuri kabisa, dakika ya mwisho unajikuta hauko, yani unapoteza kiwepesi sana, inakuwa ni ngumu sana kuwa na morali kwenda katika hatua inayofuata. Nadhani Simba confidence ya wachezaji, experience, baada ya kusawazisha wakatulia, kaona inawezekana, tumeshasawazisha, hata penalty tukafanya hivyo. Ali Salim anaendelea kuibuka shujaa kwa kuendelea kucheza mikwaju ya penalty. Alifanya hivyo katika ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. I don't know, hakutaji kuprove leo hii kwamba inawezekana kufanya hivyo. Amedhihirisha kwamba yeye kwenye milingoti mitatu kwenye mikwaju ya penalty anaweza akaibeba timu, na hicho ambacho amekifanya kwenda katika hatua ya mwisho ambapo mnyama kama ataweza kuenda kubeba kombe kwa bingwa mtetezi ambaye ni mara chache sana kumuona bingwa mtetezi anakwenda katika hatua ya fainali kwa mara mbili mfululizo katika michuano kama hii, kwa sababu ni michuano ambayo imekuwa na mikiki mikiki mingi. Ukiangalia msimu huu zimekuja timu tofauti kutoka mipaka nje ya Tanzania, nikiwa nazungumzia APR ambayo pia imeonyesha competition kubwa, na nadhani ni mechi ambayo Mlandege watahitaji kuprove kwamba inawezekana pia kubeba kombe hili mara mbili mfululizo wakiwa nyumbani.
Sawa, kumekuwa na malalamiko makubwa sana kwa marefa. Ukitazama ile mechi ambayo alicheza APR na Mlandege pale, lakini leo pia umeona nama dakika ambazo zimeongeza dakika 6, lakini imeenda mpaka dakika 100. Shida iko hapa sasa kwa waamuzi.
Mimi nadhani yote yanatokea baada ya kupoteza. Na kama APR wangeshinda wasingelalamika kiasi kile, kwa sababu ukiangalia hata hao mechi dhidi ya JKU walipata goli ambao walikuwa ni sawa, lakini Young Africans pia na kuna mechi walicheza wakaja kusalisha dakika za jioni. Mwalimu aliongeza dakika kama 5 kama sikosei dhidi ya, I mean ilikuwa ni mechi dhidi ya, walicheza mechi yao wakashinda goli moja dhidi ya Jamus kama sikosei, Kibabage kaja kusalisha dakika za mwisho kabisa. Ikaa 2-1, Yanga akapata goli la pili, yeah, of course. Ni dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani vitu hivi vinatokea baada ya kupoteza, unaona? Kwa baada ya kupoteza nadhani kila mtu atatafuta sababu ya kutokea, kwa sababu that is football, waamuzi ni binadamu, makosa ya kibinadamu ndio amekuwa akiwagharimu wapinzani. Tunazungumza hii kwa sababu tayari imeshatokea, lakini kama APR angeshinda, sidhani kama mwalimu angeenda kuzungumza vile kwenye chumba cha waandishi wa habari. Alizungumza vile baadaye kupoteza kwa kile ambacho aliamini goli ambalo lilipata lilikuwa ni goli halali la Shiboub, lakini mwisho wa siku mwamuzi amini mshika kibendera aliona ni offside, lakini kiuhalisia of course haikuwa offside, lakini ndio football na kilichotokea kiliweza kumnufaisha amini Mlandege ambaye alienda katika hatua ya penalti na kwenda katika hatua ya finali. Ndivyo hivyo leo hii Simba, kile ambacho mwamuzi aliona muda bado tuendelee kucheza football ndicho ambacho kimekuja kuwanufaisha wao leo hii baada ya kupata sare ya goli 1-1 mikwaju ya penalti, wanaibuka mashujaa na wanakwenda katika hatua ya finali. Kwa hiyo that is football. Hakuna sometimes kudoubt kwamba hiki kimetokea, hiki kikubwa ni kumheshimu mpinzani kwamba matokeo yaliyotokea yalistahili kutokea kwa kile ambacho wao walishindwa kujilinda kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanalinda ushindi wao na kwenda katika hatua inayofuata.
Simba kucheza hatua ya finali sasa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup kwa leo dhidi ya Singida Fountain Gate, tunaweza tukasema ni quality imeamua au Tutumie lugha nyingine kwamba wamebebwa labda na kile ambacho kimefanya na mwamuzi kuongeza dakika za zaidi.
Kifootball ya of course Simba kama isingekuwa mwamuzi manake wasingekuwa hapo ambapo sasa hivi wanashangilia, lakini mwisho wa siku kile ambacho wao wameamini kwamba wameweza kuonesha ndio kimewasaidia, lakini mwamuzi ni binadamu. Sidhani kama mwamuzi alikuwa anaifavor sana Simba kiasi hicho mpaka imekuja kuzungumzwa. Shida ni kwamba makosa ambayo ameyafanya ndio yamepelekea Simba kuweza kupata matokeo na kuweza kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kiuhalisia ashukuriwe pia mwamuzi, lakini pia Simba ibidi aheshimiwe kwa sababu naye wakati anacheza hakuwa anacheza peke yake, kwamba Singida walikuwa wamesimama na mwisho wa siku walikuwa timu kama timu zinacheza, lakini aliweza kutumia nafasi kwa sababu wakati Simba anashambulia na Singida pia alikuwa anashambulia kuhakikisha kwamba anaongeza au anajilinda zaidi, lakini mwisho wa siku Simba alikuwa ameibuka shujaa na kuweza kusalisha dakika za jioni. Kwa hiyo mwamuzi ni binadamu, hakuna doubt ya kuweza kudoubt sana. Kikubwa kilichobaki nadhani Singida ajipange next time, unaweza karudi kivingine zaidi.
Kwa upande wa Simba wachezaji wengi wale key player karibia wengi wapo, licha kwamba wachezaji wengine wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa na wengine ya mataifa yao mengine. Nini kinawapa ugumu sana kushinda mbele ya Singida Fountain Gate?
Yeah, Singida ni mpinzani mkubwa sana wa NBC Premier League wa vilabu vikubwa. Ukiacha tu Simba, Yanga, hata Azam umeona. Azam ametoka kutolewa na Singida. Na Singida katika michuano ile huaga haendi kama ambavyo zinaenda Simba na Yanga. Simba na Yanga zinaenda kama kwenda kama kupumzika, lakini mwisho wa siku kuwapa wachezaji nafasi ambao hawakucheza. Lakini Simba msimu huu at least amepeleka wachezaji ambao wengi wamekuwa wakicheza katika kikosi cha kwanza, tofauti na Young Africans ambao tunaona walitolewa. Wachezaji wengi walikuwa ni vijana ambao wameenda kuwapa nafasi. Singida wao ni miongoni mwa timu ambazo zinahitaji kuwa na timu bora zaidi, lakini ukiacha kuwa na ushindani katika NBC, lakini ukiangalia kwa haraka haraka hata niyo ukiulizwa Singida atakuwa na kombe gani ambao anaweza kadhani atavaa medali kuweka historia kama si Mapinduzi Cup. Kwa lazima aoneshe competition kubwa ili kama atafanikiwa kwenda finali aweze kuweza kuwa bingwa na aweze kuvaa medali ya Mapinduzi Cup, kwa sababu kwenye NBC no doubt kwamba Yanga, Simba, Azam na Singida, lakini huwezi kuacha Yanga na Simba kwa sababu ndio wanaonekana wapo katika maintain ambao wameshatengeneza status yao ya kwamba wao wanaweza kama mabingwa, lakini pia asipokuwa bingwa anaweza kaa nafasi ya pili au akaweza nafasi na kaa pia nafasi ya tatu. Kwa hiyo Singida anapoenda katika Mapinduzi Cup haendi kama kushiriki au haendi kama kwenda kushow love ama kwenda kuonesha vipaji vipi au kufanya majaribio ya wachezaji, anakwenda kushindana kisha kwamba anarudi na kombe tofauti na timu nyingine. Lakini tumeona msimu huu ni tofauti pia. Simba ameenda licha kwamba amekuwa akianza kwa kasi na nini, lakini bado matokeo yamekuwa akipata kwa ugumu, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, timu kubwa ni timu kubwa inapata nafasi ya kubeba ubingwa inabeba kama Young Africans. Walienda na kikosi kile ambacho wao wanaamini watakitoa hapa ubingwa, lakini kiuhalisia huwezi kwenda na vijana kiasi kile ukaona hata performance ambayo umeonyesha. Kama APR mechi iliyopita wangekuwa bora, tungetegemea kuona hata mnara 5G ungeandikwa pale dhidi ya Young Africans, lakini mwisho wa siku nafasi ambayo waliweza kutumia ni tatu na wakaweza kupata magoli matatu ikawatoa Young Africans.
Mwisho kabisa kwa ufupi sana, Mapinduzi Cup kwa Simba na Yanga ni kipimo sahihi kuelekea kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo itaanza pasipo shaka baada ya mechi za kule Ivory Coast.
Kwangu mimi sio kipimo sahihi kwa sababu hata ukiangalia squad ambazo zinaenda sio zile ambazo zitakuja kuanza first 11 katika michuano ya kimataifa. Ni sehemu tu za mwalimu kuwapa nafasi wachezaji kadhaa ambao wamekuwa hawapi nafasi katika ligi kuu ama katika kikosi cha kwanza kuonesha kile ambacho anacho, kwa sababu kumbuke ni dirisha dogo la usajili. Tumemwona Zadi Mauya, tumemwona Gift ambaye hakupata nafasi, tunakuja kumuona na wachezaji wengine kadhaa ambao hawakupata nafasi akina Skudu Makudubela. Kwa hiyo mwalimu sasa anakwenda kufanya assessment kuelekea dirisha hili dogo kabla halijafungwa, lakini pia kuelekea mwisho wa msimu ambaye dirisha kubwa, nani ataendelea naye, kwa sababu hao ambao hawakupata nafasi kama ameshindwa kudeserve, always tutaendelea kuona akisota benchi, kwa sababu sidhani kama mwalimu atakuja kubadilisha mpango wake, tayari ameshapata first 11 ambayo yeye anaamini inampa matokeo katika kikosi chake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni nafasi ya wao kushow na wachezaji, kila mchezaji kumuonesha kile ambacho anacho, mwalimu kumwaminisha kwamba ya of course ya nimekuwa nikianza na Max, kumbe nikianza na Skudu au nikianza na huyu kuna kitu kinaongezeka. Kama mwalimu atashindwa kuona kile ambacho anacho, ni sehemu ya kupewa mkono wa kweli. Tumeona sasa hivi tetesi ni nyingi kuhusiana na Jesus Moloko kwamba anatoka Young Africans kwenda kwa mkopo Singida. Hii naamini ni kwa kile ambacho mwalimu ameshindwa kukiona katika michuano ya Mapinduzi, kwa sababu Moloko amekuwa hapati nafasi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ni kipimo sahihi kwa Young Africans ama kwa Simba au kwa ambao wanashiriki katika michuano ya kimataifa kama umesema, kama wao kuaminisha kwamba wanaweza kwenda katika hatua inayofuata. Otherwise ni sehemu ya wao tu kwenda kuonesha baadhi ya wachezaji ambao wanaamini wanaweza kuendelea nao ama wakaweza kuachana nao. Asante sana.
It's not a game, it's a rage thing.